We, mnasemanga Saudi Arabia hakuna uchawi, mnakosea. Sasa kuna hii picha yenye nimetumiwa na beshte yangu. Beshte yangu amekuwa akiniambia ati mara anaona mtoto akiingia kwa room anageuka anakuwa ndege, eh? Yaani anakuwa wale ndege wa kupaa, yaani ndege wale wanamshanga watu. Aya, all of a sudden anaingia kwa room, room inakuwa na giza. Yaani amekuwa akiniambia ako Saudi Arabia. Hmm? Ako Saudi Arabia Al-Qasim. Sasa amekuwa akinipigia tu story mimi na muignore. Sasa siku ingine akaniambia nimpigie. Sasa tukiendelea na kuongea akaniambia anaona kitu. Anaona nyoka inakaa paka. Ndio sasa nikai screenshot. Mimi mwenyewe nikaiona. Kai. We. Alafu amekuwa akiniambia ati usiku akienda kulala huwa ananyongwa, kuna room aliambiwa asiwahi fungua. Hmm? We, my people, watu wanakapitia hii Saudi Arabia. Mi nilikuwa naona kama ni mchezo by the way guys. Ndio sasa mimi nikajionea na macho. Kumbe Saudi Arabia kuna watu wanaweka majini. Paka, my friend, inakaa nyoka. Nili screenshot, mimi ndio niliona mwenyewe mwenyewe. Best yangu anaitwa Josephine. Wenye mko kwa group ya WhatsApp mnamjua Josephine. Unajua sasa amekuwa tu akisema kwa group, oh, anaona nyoka, sijui nini, sijui mtoto anageuka anakuwa nini, ati akiingia kwa room zingine zina turn zinakuwa na giza kabisa, ati akienda kulala ananyongwa. So si unajua kuna unaweza fikiria mtu anajifanya. Hmm? Kumbe. Sasa guys, sijui tutamsaidia aje, but nilimwambia tutapigia agent tuone vile atasema, hata kama ni kubadilisha nyumba. Lakini guys, mimi ile kitu yenye najua iko Saudi, najuanga tu kuna pusi pusi wanaonanga ni kama ni pets, kuna dogi like kwetu ushago kulikuanga na madogi kwetu ushago hadi zilikuwa zinapewa chakula. Mara nasikianga kuna Waarabu wengine hawaezi kaa na dogi ati ni haramu. Mm? Aya, kuna wengine nasikianga wanakaanga na tortoise. Tortoise of course, mimi pia naweza kaa nayo, but kuna zingine siwezi kaa nazo. Aya, kuna pia wengine Saudi Arabia wanasema hata nyinyi mnaonanga eti kazi yao ni kuangalia nyoka. Hmm? Wanasemanga wa Saudi Arabia wanasemanga ati nyoka bado ni pet. Yes, nyoka ni pet but for me is a big no. My friend, vitu zingine zenye tunajionea huku Gulf. Alafu guys, wacheni niwaambie kitu. Ukiambiwa usiwahi fungua room fulani, kindly don't dare. Maybe unaweza kuwa umeambiwa usifungue room fulani kwa sababu ya sababu tatu zenye nataka kuwaambia. Na pia wewe kama unajua zingine unaweza ziongezea hapa chini kwa comment section. So number one, inakuanga hao watu utapata ni wale watu wenye wanaekanga pesa kwa nyumba. Hawatakangi mambo ya banks. Sijui kama ushaenda mahali ukaona wardrobe kama hii imepangwa mapesa, imepangwa tu mapesa. Ma 500, ma 200, ma 100, ma thao, ma 50, eh? Yaani mi nikiwa Saudi Arabia, boss wangu ni yule wenye hawapelekangi pesa Saudi Arabia. Hata saa zingine ni mimi nilikuwa naletewa na zihesabu. Hmm? Zikifika 50 naeka blanda, zikifika 10 naeka blanda. So, alafu guys, kitu ingine yenye inaweza fanya uambiwe usifungue room ya kwa nyumba ya Mwarabu, maybe utapata au watu, si mnajua Saudi Arabia wanakuanga, yani hao watu wanapenda mambo na magold, masilver. So unaweza pata mtu amekwambia usifungue kwa sababu kwa hiyo room kuna masilver, kuna magold. Sijui kama mlisikianga ile story ya ule msichana alikuwa ametoka Dubai mwenye alimeza gold. So maybe Mwarabu anaonanga ni kama tunaweza ingia kwa hiyo room tupite na magold na masilver zao. Si unajua hizo vitu ni domob sana. Hmm? Ukifika nayo Kenya hivi tu we ushaomoka mpaka familia yenu mpaka majirani mumeshaomoka. Eh?
Sababu ya tatu yenye inafanyanga uambiwe usifungue room fulani ni majini. Acha niseme hivi na kama nitakosea mnisamehe. Kuna room zingine unaambiwa usifungue, maybe wameweka kinyoka hapo, hicho kinyoka ndio utajiri wao, ama maybe wameweka kikitu hapo, hicho kikitu ndio utajiri wao. Eh? So ni vitu mingi tu, alafu maybe kuna wengine sasa, sababu ingine sijui ni gani yenye unaweza ambiwa usifagie, usiwahi fungua. Na ukiambiwa hivyo my friend, don't dare. Unajua unaweza fungua upate kimutu hapo kikiwa na madamu, kimutu kenye huwa wanakiabudu, ama unaweza fungua macho ipotee, ama unaweza fungua ukue mwenda wazimu, ama unaweza fungua kitu mbaya ikufanyikie. So please, hata kama utaambiwa usifungue room fulani kwa hiyo nyumba guys, juu mimi nasemanga ukiniambia nisiwahi fungua room fulani kwa hiyo nyumba yako, my friend, sioni kama nitaweza fanya kazi hapo. Siwezi fanya kazi hapo my friend. I'd rather go to the office or go back to Kenya. Si eti ni kwa ubaya, but guys, imagine for sure mimi ukiniambia nisiwahi fungua room fulani, alafu usiku masaa ya kulala ikifika, sijui kama naweza lala. Kichwa yangu itakuwa tu, kwa nini naambiwa nisifungue room fulani? Kwa nini wananiambianga nisiwahi fungua? What if ile kitu iko hapo ni kitu inakunywa mtu damu? Hmm? Yaani si kwa ubaya, lakini unajua people are different. Kuna wenye watalala na ujasiri, kuna wengine hey, lakini mimi siwezi lala. We siwezi jua ni nini inaweza kuwa hapo, maybe ni kitu mbaya itoke ya usiku inikunywe damu. Na ndio maana niliwaambianga ukitoka Kenya, kumbuka Kenya ni madhabahu tofauti na Gulf. Juu Gulf I think apart from Lebanon kuna Christian wadogo but majority ni Muslim. Gulf majority ni Muslim. So wakati ambao unatoka kwa nini kwa Christianity unaenda huko Uarabuni, lazima uvunje hiyo madhabahu ya huko. Lazima uvunje, like you must. Underline the word must, lazima uvunje. Na sio rahisi. Lakini hey, manzi ukiona mtu tu ameenda Saudi Arabia na akarudi akiwa mzima, my friend, si haikuangi rahisi. Sijui hata kwa nini mnakulanga pesa za watu. Yaani unaona mtu ameenda Saudi Arabia amekaa miaka 2 amemaliza, alafu anakuja anapata pesa yake imetumika vibaya. Ni uchungu sana, inakuanga uchungu sana my friend. Hata mtu anaweza jinyonga ama akunywe sumu. Saudi Arabia sio mchezo, alafu manyumba zinakuanga kubwa. Anyway guys, hebu niambieni nyinyi kwa comment section kama ni wewe umeona hiyo kitu, unaweza kaa kwa hiyo nyumba ama ni kutorokea kwa ofisi ama ni kuambia agent ama ni kutorokea kwa nearest mosque. Na don't forget to subscribe. Bye bye guys, I love you so much.